Ile siku ambayo watu mashabiki wa soka kwa hapa Tanzania walikuwa wakisubiri kwa hamu kuona ni nini hasa mnyama anaendelea ama ataendelea kukifanya, hatimaye imefika. Ni siku hii hapa ya leo naizungumzia Machi 6, 2021, basi kinaenda kuwaka Al Merrikh pamoja na Simba Sport Club, ligi ya mabingwa kundi A, mchezo wa tatu. Simba Sport Club je, atafanikiwa kuzichukua tena zile tatu kama ambavyo amefanya katika mchezo wa kwanza na wa pili? Basi majibu tutayapata mara baada ya dakika 90 tu kwenye mishale saa 12 za jioni leo hii hapa tutakuwa tuna majibu kwamba ni Al Merrikh amepata pointi tatu za kwanza ama Simba Sport Club amepata pointi tatu za tatu. Basi nikwambie tu mechi hiyo hapo pia itakuwa live kabisa pale katika uwanja wa Taifa kwa Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Mechi hiyo pia utapata kuishuhudia live wewe ambaye uko viunga hivyo vya jijini Dar es Salaam, basi hiyo ni good news kwa upande wako. Kama upo jijini Dar es Salaam na ulikuwa unawaza basi ni sehemu gani ya kwenda kuangalia mabingwa wa nchi wakikabiliana na Al Ahly na Al Merrikh, usiwaze sana kwani umeandaliwa big screen ndani ya fan base ipo njiani na uwanja ipo jirani na uwanja Mkapa. Wana Simba wanakutana hapo kushangilia soka huku wakipatiwa huduma bora. Na Simba Sport Club kupitia ukurasa wao kama kurasa zao mbali mbali za mitandao ya kijamii basi wameandika hivi, mimi nitanukuu: upo jijini Dar es Salaam na ulikuwa unawaza sehemu gani ya kwenda kuangalia mabingwa wa nchi tukiwa kabili Al Merrikh? Usiwaze sana, kwani tumekuandalia big screen ndani ya fan base ipo jirani na uwanja wa Mkapa. Wanasimba tunakutana hapo, tunashangilia soka huku tukipatiwa huduma bora. Usikose. Hicho ndicho kitu ambacho Simba Sport Club wametuandikia, ambapo Simba tunaweza kusema ni wabunifu, wameweza kufanya maandalizi yao ama kuandalia mashabiki wake sehemu maalumu ya wazi ya kutazama mechi yao dhidi ya Al Merrikh huko Sudani. Ukaribu huu na wanachama basi na mashabiki ni moja ya experience mpya ambazo Simba imezitambulisha, ikiwemo pamoja na utaratibu wa kuandalia mashabiki mazingira ya VIP ya kutazama mechi ya nyumbani. Hongereni sana Simba Sport Club kwa hili, uongozi wa Simba pia hongereni sana. Wachambuzi mbalimbali wa soka pia wameweza kupongeza Simba kwa kufanya kitu kama hichi hapa. Hii inaitwa Desert in Sudan. Kwa hivyo basi wacha tusubiri, je, itakuwa vipi hiyo mchezo huu ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa Simba, lakini pia Watanzania ambao ni wazalendo wanaenda kuisubiri hii mechi kwa hamu kubwa siku hii hapa ya leo. Bana, ni Tanzania inaenda kupeperushiwa bendera yao. Ni Tanzania inaenda kujitambulisha. That's why hata katika jezi ambazo wanazitumia katika group stage basi zimeandikwa Visiting Tanzania. Lazima yoyote yule ambaye hata hajawahi kuisikia Tanzania, pale ambapo Simba inakuwa nje ya nchi, wakitazama tu jezi ile pale na wakitazama kitu ambacho wanakifanya uwanjani, basi lazima Tanzania ijulikane kwa namna hiyo. Mimi niseme tu all the best Simba Sports Club, all the best Tanzania katika mchezo huu ambao unaenda kupigwa siku hii hapa ya leo. Uchambuzi wa soka umechambuliwa vizuri sana kuhusiana na mechi hii hapa the way itakavyokuwa.
Karibu tena wasaa mwingine huu ambao tunaungana kwa pamoja kuweza kupeana taarifa hizi za kimichezo pasina shaka yoyote. Uko salama salmani kabisa. Karibu uweze kuungana nami. Mimi naitwa Kevin Novat. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, kwa ni platform muhimu sana kwenye kupeana taarifa za kimichezo. Jana kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kilichoanza dhidi ya JKT Tanzania alikuwa ni Aishi Salum Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Erasto Nyoni, Pascal Sijiwawa, Kennedy Juma, Clatous Chama, Tadeo Lwanga, Mushi Mbakope ama Mugalu Chris, Mzamiru Yassin pamoja na Louis Miquissone. Wachezaji wa akiba akiwa ni Beno David Kakolanya, David Kameta, Ibrahim Migomba, Meddie Kagere, Perfect Chikwende, Rally Bwalya pamoja na John Raphael Bocco akiwa ndo wachezaji pekee walioingia katika sub, lakini kocha alikuwa ni Gomez Didi pamoja na kocha msaidizi akiwa ni Selemani Matola. Wachezaji upande wa JKT Tanzania alikuwa ni Patrick Muntar goalkeeper, Saad Abubakar, Paul Ngalema, Edson Katanga, Hamad Wazir, Nordin Mohamed captain, Kelvin Nashon, mmoja kati ya wachezaji waliofanya vizuri sana, Hafidh Musa, Daniel Yanga, Edward Songo, Mgandila Shaban. Wachezaji wa akiba alikuwa ni Koeman Abubakar, goalkeeper Hassan Twalib, Richard Maranya, Jabiri Stima, Kigi Makasi, Rashid Mandawa, Musa Said, kocha akiwa ni Abdallah Mohamed Baresi, kocha msaidizi Amos Mgisa. Hao ndo ambao waliweza kuanza, lakini mambo 10 ambayo yamejitokeza kwa mkono ama maandishi na wino wa Ali Kamwe, na yasoma mimi ama nitapita nayo mimi. Lakini kwenye mambo 10, jambo la kwanza, Simba wamepata points 3, mabao matatu yaliyosindikizwa na Pira Birian kwenye nyasi za Mkapa. What a performance! Ni aina ya ama ni aina ile ya burudani inayoweza kumfanya shabiki wa Simba akalala bila kumgusa mkewe usiku, kwa maana ya pira iliyopigwa ni kubwa sana. Jambo la pili, asante Didi Gomez, asante kwa somo lako la kwenye pambano. Kwenye makaratasi game plan ya Simba ilionekana kuwa 3-4-2-1, lakini kiwanjani style ya play ikabadilika. Simba wakaswitch kwenye 2-4-3-1 iliyokuwa ama walipokuwa na mpira. Ilichukua dakika 45 kocha wa JKT Tanzania kuelewa adhabu hii. Ilikuwa ngumu sana kusoma mfumo huu. 2-4-3-1 ilikuwa kubwa sana na ambayo ndio pekee iliwapa Simba matokeo kipindi cha kwanza na kuwakawa wameshakwisha kumaliza mchezo. Congratulations Didi Gomez Darosa. Ukitazama nyuma alikuwa anacheza Kennedy Juma pamoja na Pascal Serge Wawa, mbele yao Mohamed Hussein na Shomari Kapombe alisogea kabisa akawa anapanda. Katikati alicheza Lwanga chini kama holding, mbele yake akacheza Erasto Dinyoni ama alicheza sambamba na Erasto Dinyoni. Lakini viungo walikuwa wanacheza kama washambuliaji, mbele yao alikuwa ni Louis Miquissone, Mzamiru Yassin pamoja na Clatous Chama, lakini lonely striker alikuwa ni Chris Mugalu Mushimba ambaye baadaye aliingia John Raphael Bocco Papa, mtu ya Kongo. Lakini asante Didi Gomez kwa mara nyingine tena, kazi kubwa sana kwenye plani yako. Lakini jambo la tatu kwenye makaratasi ya Baresi alikuja vyema na game plan ya 4-5-1 kwa lengo la kuweza kuwanyima nafasi katikati ya kiwanja, lakini ukweli mchungu ni kwamba quality ya wachezaji wa Simba iko juu sana. Hizi mechi za kimataifa zimepandisha standard yao. Jambo la nne, viatu vya wachezaji wa JKT Tanzania vilianza baada ya kuona wanakimbia sana na kukimbizana na mpira, mafanikio idea ikiwa ni kuweza kuwavuruga Simba na kuwatoa mchezoni. Bad luck, Simba wakachelewa ama wakaelewa mpango wao, wakaitumia hasira yao kuwa faida kwao. Kivipi? JKT Tanzania katika jambo la tano walikamia sana, wakaanza kukaba watu na sio nafasi, wakawa wanafika mazima kwenye miili ya wachezaji wa Simba. Hapa ndipo waliponasa kwenye ubongo wa viungo wa Simba. Pasi zao rahisi sana zilifia kwenye maeneo mengi ya wazi katika zone ya JKT Tanzania. Hii ilikuwa rahisi sana, fouls zilipigwa nyingi sana na hii iliweza kuwagharimu, naweza nikasema JKT Tanzania, kwa sababu Simba walikuwa makini sana tactical and technical kujua nini ambacho wamekidhamiria JKT Tanzania mara baada ya kushindwa kucheza mchezo 1-on-1 au 1 against 1. Lakini jambo la sita, Kennedy Juma, huyu jamaa haimbwi sana, lakini ni miongoni mwa nyota wa Simba walio improve sana viwango